Asante sana mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye, kabla ya kutamatisha hii kanda, ingawa naileta chini ya dakika 10, nitakuwa nazama kwa undani kwa kuchanganua kwa akina. Wabunge katika bunge la kitaifa na lile la seneti wamerushwa chini ya gari ghafla baada ya uvamizi kutanda. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Kuna kanda naomba kuiweka hewani ili iunde msingi kwa yale ambayo naenda kuzungumzia haswa katika kanda hii. Kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi eleki. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a thumbs up. Na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kile ambacho kipo hapo chini mwa kanda ambacho kimeandikwa subscribe, ili kuwa subscribed, na kando kuna kengele. Usisahau kubonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Naomba tusikize sauti ya Rais William Ruto vile amevamia mabunge mawili, bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, kuhusiana na madai ya ufisadi. Tusikize.
It cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county government. There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto na alikuwa anazungumza siku ya leo wakati aliweka wazi kwamba kamati za bunge na kamati za bunge la seneti wanadai hongo kutoka magavana, kutoka kwa mawaziri wa serikali, ili kamati zile kuandika ripoti halisi kuhusiana na mambo ya transparency and accountability. Sasa I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within President William Ruto's sentiments. Kwa sababu sasa imebainika wazi yale ambayo yanaendelea, kuna yale ambayo yanafanywa kisiri. Point number 1, matamshi ya rais yanamaanisha nini? Kuna ufisadi serikalini. Rais mwenyewe ndiye ameweza kuthibitisha kwamba wengi wale ambao wako katika kamati mbalimbali wakimuita gavana kumuuliza vile ametumia hela katika kaunti, kumuita waziri wake katika serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza kueleza vile mambo hufanyika katika wizara yake. Kuna mengi fiche yanafanywa kisiri. Ikiwa gavana anataka maybe asemekane kwamba amefanya mema, ametumia hela vizuri, waziri kusemekana wizara fulani imefanya maendeleo, imefanya hili na hili, hayo yote sio ya ukweli, ila tu kuna hela ambazo hutembea, kwa sababu Ruto amedai kwamba kuna wale ambao ni wanakamati wanaomba hongo ili kuandika ripoti halisi ya kufurahisha afisi ya gavana, afisi ya waziri hapa na pale. Kumaanisha Wakenya wamefungwa macho. Kuna yale ambayo yanaendelea kisiri na hakuna yule ambaye anajua. Kwa hivyo Ni wazi kwamba yale ambayo Ruto amezungumza ni ukweli halisi, kwa sababu yeye ako na wale ambao wanafanya kazi, haswa mawaziri, huenda wamepeleka ripoti na kusema ya kwamba nilienda katika kamati fulani kuhojiwa, kuzungumzia yale ambayo inafanya katika wizara yangu, lakini kuna baadhi ya wale ambao waliomba hongo. Kwa hivyo ni wazi kwamba kuna ufisadi ambao unaendelea katika maafisi ya serikali katika taifa la Kenya. Mbunge amechaguliwa ama seneta amechaguliwa kufanya kazi yake, na wakati walikuwa wanaapishwa na kuingia afisini waliinua Biblia juu wakaapa na kusema ya kwamba tutatumikia ama tutatumia ukweli halisi wa mambo, lakini baadaye ndio hayo sasa tunashuhudia. Kwa hivyo hongo inaendelea kutanda. Number 2, no transparency in writing reports. Hakuna uwazi. Mara nyingi tumekuwa tukiona mbunge fulani ndiye anaongoza kwa maendeleo hapa na pale, gavana kutoka kaunti fulani ndiye anaongoza kwa maendeleo, gavana fulani ndiye alitumia hela vizuri. Kwa hivyo ni thibitisho kwamba nothing like transparency when it comes to writing reports. Kwa hivyo Wakenya hatujui kile ambacho kinaendelea. Kumbe ni hela inatembea. Unaambiwa ofisi fulani ndio inaongoza kwa maendeleo ya mbunge, ya gavana, hapa na pale. Mnapiga makofi mkisherekea hapa na pale kusema ya kwamba huyu ndiye kiongozi tulichagua, yeye ndiye alifanikisha shughuli ya usambazaji wa hela za pasari kwa wanafunzi, kuinua elimu hapa na pale. Kuna yale ambayo yanaendelea ambayo sio ya ukweli, na sio matamshi yangu mimi, ni kufanya uchanganuzi kulingana na yale ambayo Rais William Ruto yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha wazi kwa Wakenya. Kwa hivyo penye tumefika, na niliona ripoti ingine inasema kuna baadhi ya magavana 10 ambao sasa hivi mchakato umeanzishwa wa kuhakikisha ya kwamba wanaanikwa hadharani kwa sababu wanatoa hela kwa makaunti, wanaenda kuwekeza katika kaunti ya Nairobi. Kuna sasa forensic investigation ambayo imeanzishwa vile tunazungumza. Niliona hiyo, nitachanganua baadaye. What do you think? Je, unakubaliana na Rais William Ruto kwamba kamati za bunge katika bunge la kitaifa na bunge lile la seneti hudai hongo ili kuandika ripoti nzuri kuhusiana na mawaziri na magavana? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, please, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also with WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being who lives on heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.